Mimi naitwa Charles Doto Lubala, katibu mkuu wa chama cha Tanzania Legion and Clubs au chama cha maaskari wastaafu wa vita kuu ya pili ya dunia.
Tumezungumza na askari mstaafu wa vita vya pili vikuu vya dunia na mengi ametueleza. Pengine kuna mkakati gani juu ya kuendelea kuwaenzi hawa wazee wetu?
Mkakati kama chama sisi kwanza tunataka kuwaenzi kwa sababu hawa ni mashujaa wa Tanzania. Shujaa ni yule alienda kupigana akarudi na ushindi. Na hawa pamoja na kwamba walichukuliwa kwa nguvu na Mwingereza kwenda kuhami utawala wa Kiingereza ambao ulikuwa umezidiwa sana na Wajerumani. Wakaihami na Tanganyika kwa sababu hawa Wajerumani walikuwa Somalia tu hapo. Maana ilikuwa ni karibu sana. Walikuwa na uwezo wa Wajerumani kuingia Tanganyika na kupigana vita. Sasa na mkipigana vita katika nchi yenu madhara huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo hawa tunawaita ni mashujaa ambao walihami Tanganyika wakati ule, ingawa walikuwa wamepigana upande wa Mwingereza kama koloni lake Tanganyika.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa serikali kuna lolote ambalo wamekuwa wakilifanya?
Upande wa serikali kwa kweli hakuna lolote lililofanyika, labda kutokana na hali yenyewe, kwa sababu baada ya kutoka vitani watu hawa waliajiriwa serikalini, wengine walikuwa wanasiasa, kwa hiyo chama kikabaki kina hang. Baada ya kustaafu ndio wameanza kurudi kwenye chama chao. Sasa ni jukumu letu sisi kuihabarisha serikali na kujua kwamba kuna wazee ambao ni mashujaa wa nchi yetu ya Tanzania. Tumeshaanza juhudi pamoja na Wizara ya Utamaduni kuwaenzi. Ukitafuta wazee nchi hii, njoo katika chama cha Tanzania Legion, kwa sababu mzee wa chini kabisa na miaka 96, lakini mpaka 100, 102, 110 tunao ambao ni mashujaa, maveterani wa vita kuu ya pili ya dunia.
Na kuna mpango wote labda pengine kutengeneza ama kuweka eneo maalum, pengine hapo watakuwa wanapatikana ama vile vitu ambavyo vilitumika enzi hizo?
Ndio, tuna mpango wa kufanya kumbukizi au tamasha ambalo litawaenzi hawa wazee. Tamasha hilo linategemea kufanyika Dodoma kati ya mwezi wa 5 na wa 6. Na katika tamasha hilo tutawaalika na wale maaskari veteran wenzao wa nchi walizokuwa wakipigana nazo, kama Uingereza, India, Kenya, Uganda na wengine wote ambao wataweza kuja hapa. Na nyinyi kama wadau mtakuwepo katika hili tamasha kwa ajili ya kulifanikisha. Na tunaomba sana hasa Aya TV na wengineo mje mshiriki katika hili tamasha ambalo litakuwa zuri. Vile vile tamasha hili tutatumia muda kukusanya vitu vyao walivyotumia jeshini wakati ule, kama sare, mustini, blanketi, nishani na nyaraka ambazo walikuwa nazo walizotoka nazo jeshini, kwa ajili ya kutengeneza makumbusho, kwa makumbusho ambayo itatumika kuelezea vizazi vijavyo, hasa wanafunzi na Watanzania. Makumbusho itakuwa ni kielelezo halisi kwamba vita kuu vya pili vya dunia vilipiganwa Tanganyika na wazee wetu wapo ambao walishuhudia halisi. Kwa sababu hiyo museum tutawachukua na maelezo ambayo yatakuwa ni live. Kwa hiyo vijana wetu watatumia fursa hii kujifunza hali halisi, na watu kutoka nje tutafanya kama utalii. Kwa hiyo itakuwa ni faida vile vile kwa serikali, kwa sababu tutaingizia mapato serikali.